Wa Simba Sports Club Mnandi. Mnandi, umeenjoy kwanza matokeo ya jana, kwanza tuanze nayo.
Jana. Sasa jana wana Simba wote tulikesha baa jana. Wewe unauliza swala la kuenjoy? Yaani unauliza makofi polisi? Ndio chai yetu, ndio salamu yetu. Ukifika lazima ule kofi.
We. Kama jana bado Dr. Mo alifanya kofi.
Si unaambiwa uulizi makofi polisi pale jana tulikuwa polisi. Kwa hiyo kula kofi pale usilaumu. Ndio hali ya kawaida. Lakini ukija kwenye matukio yetu, wewe kubali kuenjoy tu. Wamelima shamba la miwa, jana miwa tumeivuna na yote sasa tushatengeneza juisi, ziko VIP pale. Kuna bonge la keki lipo pale la upendo pale. Unakula keki unashushia na juisi ya miwa.
Mashabiki bora barani Afrika mmefungiwa. Leo mko hapa. Ni bora kweli?
Sisi hatujafungiwa kwanza. Badilisha maneno. Sawa? Tumeambiwa tusiende Benjamin Mkapa.
Ndo adhabu yenyewe Mnandi.
Naomba unisikilize. Tusiende Benjamin Mkapa. Sehemu iliyotokea msiba huwezi kwenda kufanya sherehe. Simba hawakuwa na mechi pale leo. Sawa? Leo ni siku ya sherehe. Sehemu kuna msiba wewe unaenda kuweka ngoma zako pale ucheze mziki.
Kwa hapo kuna msiba kumbe.
Na ndio maana Kafu wametuambia, Kafu wanaangalia mbele hawaangalii hapa. Sawa, sio hao nyuma mwiko. Leo wako wapi?
Wako pale.
Si wako huko huko nyuma?
Tunakusubiria wewe.
Au wako wapi?
Sisi hasira zetu zote tunakumalizia wewe.
Wako wapi? Nyuma mwiko.
Hasira zetu zote sisi hatuchukui kombe wala nini.
Saizi wako wapi? Si wako huko huko nyuma? Kwa hiyo Kafu wana akili, wana jicho la tatu.
Tunakutaka wewe.
Wameona mashabiki wa Simba wanakuja pale kufunga saundi zao pale na kuanza kuburudika, na kati hii sio siku ya sherehe, kuna msiba. Kwa hiyo waliuona msiba mapema, na ndio maana wakatuambia msikanyage Benjamin Mkapa, tafuteni viwanja vingine. Na kile hasa wametutafutia uwanja mzuri. Alokufa jana nani? Benjamin Mkapa kafa nani pale?
Kafanani kwa nini?
Hajafa mtu sare.
Nani aliotolewa kwenye mashindano? Nani aliondolewa kwenye mashindano?
Tipi Mazembe.
Kala Mastori. Jana Benjamin Mkapa aliondolewa kwenye mashindano ya Champions League.
Tipi Mazembe na Yanga.
Nani?
Tipi Mazembe na Yanga.
Wanakusikiliza watazamaji, hebu waambie.
Mimi nataka unitajie, kuna kitu nataka niseme.
Tumekujibu, tumekujibu Tipi Mazembe.
Timu gani iliondolewa Tanzania jana kwenye mashindano?
Amekujibu huyu Yanga.
Hapa panaitwaje?
Mwembe Yanga.
Kwa hiyo jana timu imefukuzwa kwenye mashindano, sio kuondolewa, imefukuzwa. Sawa? Na hapa ndo alikozaliwa. Alizaliwa hapa, mwembe wake ulishakufa miaka 30 iliyopita. Sawa? Ndio maana kupatikana jina hapa kuitwa Mwembe Yanga na viwanja hivi vya Mwembe Yanga. Sasa nakupa kodi, kaa nayo hii. Sawa? Mwili saizi uko njiani unasogea hapa. Jana mzee aliwaita watoto wake wote, mataifa yote duniani walikuwepo pale.
Usiniambie.
Sawa, akawapa usia. Jengo lenu lile pale la ulisi, mashamba ya michungwa, miembe nimewachia ile pale. Kuna swimming pool pale lipo pale, bwawa la maji machafu lile la carbon dioxide pale. Pale kuna sisimizi, mbu wote wamejaa pale. Zalio la mbu Dar es Salaam liko pale Msimbazi, pale Jangwani, sawa? Kwa hiyo kawaambia pale muogelee vizuri, msiwe na wasiwasi. Sawa?
Yaani hapo una maana gani?
Nisikilize, sijamaliza.
Maana hata mimi unanichanganya.
Nimekwambia nisikilize, sijamaliza. Jana ni siku ya kutoa usia. Baba anapokuwa kwenye sakatul mauti lazima awaite vijana wake au aambie kwamba mimi sitokuwepo tena. Ndio maana anawapa ujumbe, anawapa usia, wasimamie vizuri mali za urithi, wagawane vizuri, wasigombane. Hiyo ndio ninayokupa hapa.
Leo vipi kileleni mnakaa?
Ndio nisikilize sasa. Baada ya kufa sisi ndio tuko hapa tunasubiri mwili tuupokee tuage. Yeye ni Yanga kafa jana. Hapa ni Mwembe Yanga, ni sehemu alikozaliwa, na ndio maana vimeitwa viwanja vya Mwembe Yanga. Lazima waagiwe kwenye viwanja.
Kwa mnamuaga.
Yule mtu mzito kwenye nchi leo tunamuaga.
Kumbe mnajua kama mtu mzito.
Anajua sana mkanda kila siku.
Sasa sio mtu mzito vipi?
Kila siku anamkanda.
Nchi imezizima.
Wewe umesema mtu mzito.
Mtu mzito kwa Tanzania, sio kwa Afrika.
Mnajua.
Afrika ni kiamba mkumbe.
Mnandi mnajua.
Hivi umenielewa kwa makini?
Yaani nataka unijibu mnajua kama mtu
Mtu mzito kwa Tanzania.
Yaani tunapolala mimi ndo
mzito.
Kwani ana miaka mingapi?
baba yake.
Timu ile ina miaka mingapi mpaka sasa toka ianzishwe?
Hujanijibu.
Au hujui maana utu mzito? Miaka 90 mpaka sasa. Huyo mdogo si anatolewa ndani, anaotajua anarudishwa nje.
Mnajua kama
Mechi tano mfululizo ananifunga huyo mdogo.
Au hujui? Kwa hiyo maana yake miaka 90 mtoto mdogo.
Kila mechi na wewe kuja ananikanda huyo mtoto
Taifa limetikisika.
Mtu mzito.
mdogo.
Taifa limetikisika siku ya jana, na ndio maana tunamleta kwenye viwanja vyake.
Mtu mzito
Haya, amezama kwenye maji. Kwa hiyo tunamleta hapa tumuage Simba na mashabiki wengine wote. Unajua huyu babu yangu, mjomba wangu, njoo na shada lako la maua. Sawa, kwa heri kwa kuonana, tuje tuage hapa. Tukimaliza saa 1 usiku tunaenda kumhifadhi kwenye nyumba yake ya milele pale Jangwani.
Kwamba mechi na kirafiki bongo, mechi ya kirafiki na mimi.
Kwa hiyo kutoka hapo hivi viwanja kutoka Mwembe Yanga vinabadilika rasmi. Gusa achia twende robo finali, inakuwa gusa achia, tunabadilisha majina ya Mwembe Simba baada ya Mwembe Yanga.
Nakukanda tano, nakukanda mechi tano nimekufunga zote.
Hilo ndio tukio kubwa lilofanyika hapa.
Mnaambiwa kwamba leo mechi ni ngumu kwa sababu kila mtu anahitaji kukaa kileleni ili mradi aanzie mechi ugenini lakini hajamalizie nyumbani. Mchezo huu wa leo kwenu utakuwa aina gani, Mnandi?
Mimi majibu ni mepesi tu. Huwezi kumuuliza nyani mkia wake uko wapi, wakati nyani unamuonekana hajavaa nguo wala nini, nguo zake ni manyoya. Na kia alifichiki siku zote. Kia linaonekana.
Mnajiamini Mnandi?
Tusijiamini vipi? Nia tunayo, uwezo tunao, na Simba yetu tunatamba nayo.
Che Malone Fondoh ipo nyuma pale.
Che Malone Fondoh ndo beki bora barani Afrika.
Uwe.
Beki bora ligi kuu Tanzania bara na beki bora barani Afrika.
Bwana
Lakini nakupa kodi Djigui Diarra, screen protector ambaye ndio imefungwa hapa sasa hizi tuna enjoy nayo hiyo hapo. Sawa, ndo kipa bora Champions League.
We, kwa nini?
Kwa nini hujui?
Si jana si ameokoa goli la mita 200 lile.
Ndio kwa sababu
Ametembea kama treni ya SGR. Au hujamuona? Ametembea kama treni ya SGR. Sawa? Kwa hiyo manake ameokoa goli bora. Yeye ndio golikipa bora wa Champions League.
Asipokuwa
Asipokuwa vipi? Wakati kaokoa goli bora kama alofunga Mzize.
Si ndo kazi yake iliyomweka pale.
Kazi yake nini? Kazi yake wewe unaondoka golini unasema kazi yako. Yaani goli wewe unalikimbia.
Asi yupo makini.
Yuko ndio maana nimekwambia kipa bora.
Okay.
Yaani kalikimbia goli lakini kawai kaenda kuokoa mpira usiingie nyavuni. Anakosaje kuwa kipa bora? Yale matukio ya ajabu sana. Mpira unapigwa katikati ya uwanja, lakini kipa katoka huku kwenye 18 hakika kimbia mpaka kawini kwenda kuondoa ule mpira. Ndio maana nimekwambia mashindano wao hawamo, washaondolewa. Hakuna kaukuleta, hakuna tunguli, sawa? Hakuna tishu.
Lakini Mnandi anasema eti nyinyi mmecheza mechi zao na ndio maana kama jana hawakupata matokeo.
Kwa hiyo jana ulimuona Leonel Ateba alikuwepo ndani?
Labda vivuli vyao vyombo vionekana.
Jean Charles huwa Mchina wa kwanza kucheza kwenye ardhi ya Tanzania alikuwepo pale jana. Sawa? Yaani manake wao binafsi wanatafuta kwa kushika. Yaani washaanguka wanatafuta kwa kushika. Simba haina sehemu ya kushikilia. Sawa? Wameshazoea kuvuka madaraja yale yaliyokuwa na fensi. Lile daraja la gogo wanaweza kuvuka ni wale wanakaa karibu na mito. Daraja lile halina sehemu ya kushika, lile unatembea mguu kwa mguu. Hakuna, ukiyumba tu uko kwenye maji. Sasa jana wamepelekwa kwenye kisiwa cha Nungwi kimya. Hakuna cha kupanda renki wala nini. Wao hesabu yao waende nafasi ya 5. Unajua wako wapi sasa hivi?
Msingelala.
Unajua wako wapi? Kutoka nafasi ya 5 walikuwa wanaitaka. Sasa hizi kwa taarifa zilizopo CAF wako nafasi ya 500. Kutoka nafasi ya 5 walioitaka kupanda renki wako nafasi ya ngapi? Ya 500.
Wanasema tukiwachanganya Yanga wao kwenda na mambo mawili mawili. Oh, tukishinda tunamzidi Simba. Oh, mara sijui nini.
Simba na miaka mingapi toka aanze kuingia kwenye mashindano yale na kuonekana bora? Huu mwaka wa 7 unaenda. Si ndio? Hilo finali ya ngapi katika miaka 7? 6. Simba hajagusa kwenye tano bora. Yaani wewe kiamba mkumbe umetoka nafasi ya 400 huko. Kurupu. Sawa, ufike nafasi ya 5. Anakupa nani? Uliona National Real? Mwamba mashindano haya alifanywa nini jana nyumbani kwake?
Kafungwa.
Huyo Ibenge mtoa vifurushi alifanywa nini Kongo pale jana? Kafungwa ngapi?
4.
Kwa mara ya kwanza kundi A Champions League ndio yupo Ibenge, kalizalilisha lile Champions League kwa kweli.
We.
Kundi A timu inaongoza kundi imeruhusu nyavu zake mara 7. Alafu anaoburuza mkia ambaye kabeba mizigo TP Mazembe karuhusu goli 5. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kwamba timu bora.
Msiba mzito huo. Yaani anaongoza kundi kwenye kundi A Champions League. Sawa, ni El Hilal Omdurman kutoka Sudani. Lakini kwa bahati mbaya ama nzuri ameruhusu goli 7. Kwenye nyavu zimetikisa goli 7. Kweli hiyo timu bora hiyo. Hapo ndio inaongoza kundi. Ndio ujue kwamba huko kuna maruweruwe kwenye klabu bingwa. Ndio maana National mapema alikuwa anaomba kuja huku. Wakubwa wenzake wote wako huku.
Mkubwa.
Zamalek yuko huku. FC Berkane yuko huku. Sawa. Huyu nani USM Alger ambaye ndugu zetu wamechukua ndege yetu wamepeleka kule, wamerudi na mikufu akapeleka Ikulu, yupo huku huku. Kwa hiyo wakubwa wote wako huku. Kwa hiyo na Mamelodi watakuwa washuke waje huku kucheza na sisi. Lakini kwa bahati mbaya ndo kanuni haiwezekani.
Kwa klabu bingwa ni Mamelodi na Al Ahly.
Ndo wakubwa tu kule waliokuwepo.
Waliobaki wote
Walobaki wote viamba mkumbe ndo wanaanza kujitafuta.
kwamba shughuli yao bado.
Au wengine any time muda wote wako kule kule. Au wengine wanaingia na kutoka kama hawa. Toka 98, sasa hizi mtoto ana miaka 26. Kama wa kike sasa hivi mjukuu wangu ana watoto 4.
We.
Mwaka robo waulize leo, mwaka robo ipo? Si wametuita sasa mwaka robo?
Kuna jina mmelitunga nyinyi, mmewaita wao.
Jina gani? Tumewahitaje?
Mwaka nini?
Mwaka kisima. Si mwaka robo wao. Sasa hizi wanarudi pale wanachota maji wanaenda kuoga. Kisima kinahama. Ushawahi kuona kisima kinahama? Kisima kiko hapo miaka yote. Lakini robo inapanda, robo inapanda. Sasa hizo robo wanazozungumza wao mwaka robo, tuko nafasi ya 7. Lakini msimu ujao ile 5 walioitaja wametutabilia mpaka sasa. Taka mashindano kufa sasa hizi. Simba yuko kwenye top 5. Simba yuko wapi? Kwa hiyo wao binafsi na waona kutoka hapa sasa hizi hiyo makundi labda mwakani wapate tena wale viamba mkumbe wenzao, kama rais wa CAF alivyomchagua huyu kuwa mwenyekiti wa vilabu, alafu ofisi hana. Wewe ushakuona mwenyekiti ofisi hana? Ushawahi kuona duniani mwenyekiti wa vilabu barani Afrika vinavyoshiriki ligi vyote ofisi yake iko nchi gani?
Mbona kama wivu Mnandi? Mbona kama una wivu?
Wewe nijibu swali, mimi siongei uongo. Mwenyekiti wa vilabu barani Afrika.
Wanamtambua na ndio maana wakamweka pale.
Subiri basi, issue sio kumtambua. Unajua kuna kuteuliwa na kuchaguliwa. Naweza nikakuteua wewe kwa wakala wangu, wewe utagoma. Lakini kuna watu wanakuchagua, bwana wewe wakala wako atakuwa fulani, wamekupigia kula. Ile kapigwa kula na nani? Eti mwenyekiti wa vilabu ofisi hana. Huyo Kobe ana ofisi yake anatembea nayo. Wewe mwenyekiti wa vilabu Afrika una ofisi?
Kila la heri Mnandi.